Roma Mkatoliki ameamua kuungana na baadhi ya Watanzania ambao wanaamini kwamba Wakatoliki ambao walionekana jana wakiandamana kwenda kumshtaki Padre Kitima si Wakatoliki halisi, bali ni watu ambao wamekodiwa tu na watu wasiojulikana ili kuja kuvuruga amani, lakini pia kuja kumkosesha amani Padre Kitima. Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanasema kwamba wengi ambao walikuwa wanaonekana walikuwa ni Waislamu na watu ambao wanatokea katika madini zingine tofauti, lakini hata sio Wakatoliki kabisa. Na kuna mfano wa sister moja ambaye inasemekana kwamba ametambulika kama jina ile kama Kidawa Salum. Kwa sema kwamba kuna mdada ambaye unamuona kabisa kazungushiwa mduara wa bluu. Anasema kwamba ni miongoni mwa walioandamana katika kumpinga Padri Daktari Charles Kitima. Sasa anasema kwamba anaitwa Kidawa Salum, alafu kwao ni Mwananyamala kwa Mama Zakaria, na anaswali msikiti wa Makuti na ni mkereketwa wa CCM. Sasa inasemekana kwamba huyu ni mwana CCM kabisa ambaye amekodiwa kuja kupoza ama kujifanya ni Mkatoliki kuandamana ili kuvuruga Padri Kitima. Lakini pia Roma Mkatoliki ameamua kuingilia sakata hilo, na kwenye Instagram story ya kwake akawa ameweka picha ya hao watu 120 ama waumini waliojiita waumini wa Kikatoliki 120, na kusema kwamba hawa ukiwakamata wanne tu ukawauliza sakramenti ziko ngapi na wazitaje, kisha wasali na sadiki tu ile ndogo au atukuzwe tu. Sasa Roma naamini kwamba hawa hawajui chochote kuhusiana na Ukatoliki, na maana akasema kwamba ukiwakamata alafu waulize kuhusiana na sakramenti ziko ngapi na wazitaje pia na mambo yote ambayo yanahusiana na Ukatoliki, unaambia kabisa kwamba hawataweza kutaja kabisa. Lakini hakuishia hapo, anasema kwamba wale walio Wakatoliki dawa yao kiwapelekea sinia la mdudu na ndizi na ugali, tuone watakula au. Sasa hapa naamini kwamba wachache ama wale Wakatoliki ambao walikuwa pale ni watu ambao si wa dini ya Kikatoliki, na wengi watakuwa ni watu ambao wamekodiwa. Sijui unanielewa vizuri. Anasema kwamba dawa yao ni moja tu, wapelekee tu sinia la nini, la mdudu, akiwa anakusudia nguruwe. Anasema kwamba na ndizi alafu na ugali, alafu tuone kama watakula ama wataacha. Sasa hii inamaanisha kabisa kwamba wakila ama wakiacha, inaonekana kabisa kwamba watakuwa ni wa dini ya Kiislamu, ndio maana watakataa. Lakini pia sijui kama Wakatoliki nao huwa wanakula kitimoto kama baadhi ya Wakristo na ujio, mimi sina uhakika sana. Lakini hapa anasema kwamba kitimoto shindili afu tuwaone, sema wanaonekana hungry sana hawa, ikiwa roast wanaweza pita nayo shua. Sijui kama unakubaliana na baadhi ya maoni ambayo yalitolewa na baadhi ya Watanzania akiwemo huyu Roma Mkatoliki kusema kwamba walioandamana hawana mahusiano yote na Ukatoliki, bali ni watu ambao wamekodiwa tu kuja kumvuruga Padre Kitima. Ndio maana kuna mchanganyiko wa baadhi ya watu ambao wanaonekana kabisa kwamba wana ushungi, wamejifunika na wamejitanda mitandio kabisa kama watu wa dini ya Kiislamu. Mmoja kati ya mdada ambaye pia nimetoka kumuonyesha pale chini ambaye ametambulika kwa jina la Salum, kusema kwamba ni mkazi wa Mwananyamala na wametaja kabisa na msikiti ambao ana uswali, lakini anasema kwamba yeye ni mkereketo wa karibu kabisa wa CCM. Sijui kama unakubaliana na hizi kauli, nipe maoni yako pale chini kwenye uwanja wa comment.